Mimi ndio nawaambia msema kweli, hakuna kiki wala snare. Hakuna kiki wala snare wala kitu chochote kimeumana.
Wameachana.
Ngumi zilipigwa balaa.
Nani alimpiga mwenzake? Nataka kuniambia Harmonize alimpiga Kajala?
Nyadundo alimtandika sana ke. Mazoezi ya gym walihamishia ndani. Mwanamke aliondoka pale. Unaambiwa ni bora hata angempeleka hata na gari. Mbaya sana. Alichukua begi lake akaanza kuburuza barabarani.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi ni jirani yako Nick Tozi, big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory. Umetisha sana, lakini pia big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kudownload app yetu ya Carrymastory kupitia Play Store kwa wale ambao wanatumia smartphone. Umetisha sana, lakini kama bado hauja download, nenda kwenye Play Store, andika Carrymastory, utadownload pale, alafu utapata maumbea yote ambayo yamekuwa yakiendelea mjini. Sasa leo majirani, mimi bado nafasi ya kuja kukutana na my big brother Hbaba baba baba baba, kama ambavyo unamjua ni mshikaji ambaye anatoka Mwanza. Moja ya story ambayo ilitrend wiki kadhaa nyuma ni mara baada ya kuachwa. Kama ambavyo unajua hii ni moja ya watu ambao alikuwa akizungumzia sana ile safari ya Qatar, lakini mwisho wa siku wakaenda watu wengine. Lakini tukiachana na hayo, kuna mengine yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana. Hbaba waga ni angushi kwenye mitupio na nini, sijui watu wana mwaga mahela. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Sina zaidi ya kumshukuru Allah pekee. Nasema asante Mungu, asante sana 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 na sana, kwa sababu kikubwa uzima, kikubwa uhai. Namshukuru Mungu.
Hbaba anakuona umekuwa mpole. Hii ni kwa sababu tuliachwa safari ya Qatar, ndio maana tumenywea na nini, kwa sababu naamini mashambulizi yalikuwa mengi sana kwenye mitandao, comments zilikuwa nyingi sana, watu walikuchamba sana, walikusema sana, umenywea ndugu yangu.
Kweli jamani, mimi niliachwa. Niliachwa, lakini si sababu ya kuachwa eti ndo watu waanze kunitukana. Hapana, kwa sababu mimi sikuwa influencer kwa sababu ya kusafiri. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi ambayo imenipeleka Wasafi Bet. Safari ikitokea imetokea. Kama mimi nitaenda nitaenda, kama sitoenda sitoenda, lakini sio kwamba eti fulani asipoenda basi sababu kuna matatizo. Hapana. Ilikuwa tu ni utaratibu wa Qatar kwamba hawaendi watu wengi, majina yalienda mengi sana, lakini baadaye majina sasa karudi, watu wengine wataenda awamu ya pili. Ndio maana hata alianza kuchukua tiketi wa kwanza, mnajua kabisa ni Mandonga, lakini na yeye hakwenda kwa sababu mimi na Mandonga ndio tulikuwa tunaondoka awamu ya pili. Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao tuliwekwa Qatar kwa sababu watu wamejaa sana Qatar, watu ni wengi. Kwa nafasi yangu mimi nilikuwa niende mimi na Baba Levo, Mwijaku alikuwa anabaki. Lakini mimi nikaangalia Mwijaku hajawahi kusafiri, pia pasipoti yake haina muhuri hata mmoja. Na akisafiri sana akaenda Kigoma, Morogoro, ndio safari zake. Au kasafirishwa na Muislamu. Mimi nilimwonea huruma ndugu yangu, nikamwambia hebu wewe nenda kwanza, mimi nitaenda awamu ya pili kwa sababu haukutakiwa kwenda awamu ya kwanza. Kwa hiyo nafasi yangu mimi nilimpa Mwijaku aweze kwenda. Ndio maana hukuona Mwijaku anaongea chochote kuhusu Hbaba. Sasa mtu wa kwanza alitakiwa kuongea kuhusu Hbaba, alitakiwa kuwa Mwijaku sababu yeye kaenda, mimi sikuenda. Lakini aliogopa sababu nafasi nimempa mimi. Ndio maana uliona mdomo wake kafunga kwa sababu anajua H ndo kalipa nafasi. Nataka niseme tu shukrani kwa Wasafi Bet kwa kujua umuhimu wa ma-influencer kwa sababu ya kuwasafisha kwenda Qatar kutazama mechi. Walitazama mechi nzuri sana ile Ufaransa, na uzuri Mwijaku alitamani hata amkimbilie Mbappe, hata amshike mkono, lakini hawezi sababu Mbappe kila alikuwa akiangalia jukwani anamtafuta Hbaba. Hakumuona Hbaba. Kwa sababu unajua mimi nilivyo, yani kama Mfaransa fulani hivi, yani unajua ni mtizi ambaye nimekamilika, yani nimeshiba. Kwa hiyo Mbappe hakumuona yule mwamba kwa sababu alikuwa anaona hamuonioni pale, naye kazidi sana weusi, alikuwa haonekani. Kwa hiyo hicho ndo kibaya zaidi. Kwa hiyo mimi ningekuwepo pale, picha mngeziona na Mbappe na mastaa wote mngewaona. Lakini nilifurahi kuona my friends wamependeza, wameenda pale wameliamsha. Diamond Platnumz, Simba, Mungu akubariki, Mungu akujalie. Ni mtu ambaye unapenda maendeleo ya kila mtu, ni mtu ambaye unapenda kile ulichonacho kugawana na wenzio, sababu ni wachache sana. Angesafiri hata yeye peke yake, hata yeye na Zuchu tu, lakini kachukua watu wengi.
Jopo zima limeenda na kiroho safi, ndio maana hata Manara ameenda na wake zake wote wawili. Yaani ni issue nzuri, mimi nimependa. Kwa hiyo nafasi yangu nilimpa Mwijaku aende. Kwa hiyo mimi nilibaki, niliachwa.
Sawa. Tunaona jinsi ambavyo wasanii wa Nigeria walivyo, I mean, yes, wasanii lakini pia hata mashabiki wa Nigeria walivyo supportive kwa wasanii wao. Juzi nimeona nyimbo ya Rema ilipigwa kwenye uwanja wa mpira huko Qatar na jinsi ambavyo watu walikuwa wakishangilia na nini wakiimba ile nyimbo. Lakini pia nikasikia tena video ilipostiwa nadhani na Harmonize mwenyewe ameloa ikichezwa Qatar kwenye uwanja wa mpira. Nategemea kitu kusikia kitu kutoka kwako kizuri.
Ni vitu vya uongo uongo bwana hivyo bwana wewe.
Ile video aliposti bana, nyimbo ya Harmonize imechezwa Qatar.
Niondoleeni nyinyi bana uongo. Dunia nzima inatazama kombe la dunia. Why wewe ndio post? Mashabiki zako ndio wangeanza kupost.
Ilipostiwa na shabiki afu yeye akaiposti.
Nisikilize. World Cup kila kinachopigwa kinasikika, kila mtu anasikia. Nyimbo zikipigwa kila mtu anasikia. Hakuna utaratibu wa kupiga ule wimbo kwenye kombe la dunia, hauendani na kombe la dunia. Hawezi wakapiga. Jamani, akili ni nywele, sio kila kitu uongee uongo uongo tu. Hebu wadanganye watu kuhusu K, ulimpigaje ngumi, alivimba wapi, alipasuka wapi, kwa nini kakimbia, amefuata nini Sauzi? Hao ndio mambo ndio waambie watu. Kwa nini gym sasa hivi upo wewe na mdogo wako, kuna nini? Yaani wewe ndo watu wanataka wakuone tena gym ukiwa na yule mtu mbebane vile vile. Si mlitutisha na mkawa mnatisha watu nyinyi mnapendana, so endelezeni hivyo hivyo. Acha uongo kwenye wimbo. Wimbo hujapigwa Qatar, na Qatar huo wimbo haufahamiki na haujulikani. Na haupo. Mambo ya kuedit yao ni utoto. Nakupa kitu kimoja. Mtu akiingia na kaspika kake, akaplay ngoma, akaanza kuimba yeye mwenyewe. Huna akili wewe. Mle kumefungwa sound nzito uwanja mzima. Kila kinachopigwa anasikia kila mtu, na watu wanaimba na watu wana enjoy kwa sababu watu wana vibe. Hata kama hawaelewi lugha wana vibe. Kila kombe, iliyo kombe la Afrika, kuna nyimbo zinaandaliwa rasmi sababu ya kombe la Afrika. Kama ni kombe la dunia sasa hivi kuna nyimbo maalum zililipiwa, yani wasanii walitengwa maalum kwa sababu hiyo. Wewe nani useme eti sijui nani kakosea? Kwa nini unapenda kiki hata ambazo hazina maana? Waambie watu ulikoseaje paka kwenda kuimba bangi. Hicho ndo waambie watu, kwa sababu huna mshauri mzuri. Kipindi mimi nipo, huo upuzi ulikuwa huwezi kufanya. Na mimi nilisema haki yangu na kudhulumiwa, mtayaona mengi. Wengi waliniona kama mweu. Unajua mimi watu wanichukuliaga poa. Niliongea watu waka, Hbaba nini? Nikamwambia laana sio anatoa mzazi wako tu. Laana hata mimi natoa kwa sababu ni haki yangu, umenidhulumu. Nikasema mfiki mbali na mfiki popote. Simuona hivyo sambaratika. Tara vipande vipande, kwa sababu usimdhulumu mtu haki yake, jasho langu mimi. Watu wanajirudishaga nyuma kujifanya kama wajui. Yaani watakiwa watambue tu kwamba haki ya mtu haidhulumiwi. Na mtu akisema nimemwachia Mungu, ogopa sana kwenye maisha yako. Aya, yuko wapi? Huyo K wake yuko wapi? Na yeye yuko wapi? Mimi ndio nawaambia msema kweli, hakuna kiki wala snare. Hakuna kiki wala snare wala kitu chochote kimeumana.
Wameachana.
Ngumi zilipigwa balaa.
Nani alimpiga mwenzake? Nataka kuniambia Harmonize alimpiga Kajala.
Nyadundo alimtandika sana K.
Kisa?
Wewe si unajua kila mmoja hapo hajatulia, kwanza mjue. Kila mmoja hajatulia, kila mmoja azikabi. Ndio maana mimi niliwaambia watu hawa hawana muda mrefu, kila mtu anamlia timing mwenzie. Si nilisema na wewe tulifanya interview nikakwambia kila mmoja anamlia timing mwenzie. Sababu kila mtu pale azikabi. Huyu macho juu, huyu macho juu. Nataka niseme tu kitu kimoja kizuri sana. Nyadundo, rudi kwa Sara. Sara ndo mkeo, Sara ndio kila kitu kwako. Hana kosa, maskini ya Mungu, dada wa watu. Wewe tu kwa sababu ya ulimbukeni wako na ushamba wako wa mjini ndio unakusababisha unakuwa waruwaru. Tulia na Sara, endesha maisha yako vizuri, utulie, ufanye mziki mzuri. Achana na paparapupa, achana na vilivyoshindikana, huviwezi. Huviwezi. Yaani wewe huwezi kufanya jambo lolote eti kisa nishindane na Diamond, itamuumiza Diamond. Utamuumiza Diamond kwenye kipi? Kwenye lipi? Fanya mziki tu. Diamond sio level yako. Ndio baba yako, kakutoa, kakusaidia. Tulia, mheshimu Diamond, fanya mziki wako. Ushindani huwezi sababu fedha una. Hujawekeza.
Huna sehemu ya kusema kwamba hata kama nikipata tatizo nitachukua laki, laki mbili. Wapi? Amewekeza kwenye nini? Yeye na K niliwaambia tokea mapema hawezi kudumu kwa sababu K alidanganywa mara ya kwanza. Alidanganywa kwamba hizi gari ni zawadi zako.
Na kipindi ambacho anadanganywa wewe ulikuwepo upande ule.
Sikuwepo mimi. Mimi kwa nishaondoka ndo nikawaambia nyinyi, nikamwambia yale magari hayajalipiwa. Si niliwaambia mapema. Na nikawaambia hivi, hizo gari kama K alipewa zawadi basi aondoke nazo. Sikimeumana. Aondoke nazo sasa. Sababu alijionyesha kwa watu kwamba katoa zawadi, yani penzi lake karudisha kwa sababu ya zawadi. Zawadi huwa haichukuliwi. Hapo ndo mtajua sasa yule mwanaume ni mnafiki. Hapo ndo mtajua yule mwanaume ni chenga. Kama ulitoa zawadi, mpe aondoke navyo. Jembe ni mtu wa kunyang'anya vitu watu. Wasanii wake wote aliwanyang'anya magari. Na K kanyang'anywa, hana gari. Hana gari. Na zile gari zilikuwa zimekamatwa hapa majuzi. Kwa sababu ile namba jina aliloweka alikuwa kwenye utaratibu. Kwanza kesi ilianzia hapo, K akamind sana sababu alikamatwa nayo Gari wanachungulia sehemu husika haijafuata utaratibu. Kwa akaambiwa gari inatakiwa isome namba yake ile ile kwa sababu gari bado haijalipiwa ushuru, utaratibu ufuatwe kama jinsi inavyotakiwa kufuatwa. Kwa sababu Mwamba akawa anapalangana kuwazidishia watu kwamba yeye yuko vizuri. Usitaki kushindana na watu wala jamii. Jamii imekupenda sababu ya kufanya kazi zako vizuri na kipindi ambacho uko WCB. Mashabiki zako wewe wanatoka Wasafi, ndio mashabiki zako wa WCB. Huna shabiki mpya. Wewe si Hbaba. Hbaba alikuwa na mashabiki zake. Wewe huna shabiki. Wewe mashabiki zako ni wa WCB. Wamekulea kama mtoto wao. Leo hata ukipiga kelele wanakucheka tu sababu hao ndio mashabiki zako wewe. Wanajua tu bado ni mtoto wa baba. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi namsi na namshauri aache ushamba. Ushamba ni mzigo. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Mshamba ashauriki kwenye maisha yako. Siku zote mjifunze, mshamba huwa ashauriki. Anayeshaurika sio mshamba. Mjanja anashaurika sana kwa sababu anahitaji maendeleo yake. Ila mshamba huwa hashauriki kwa sababu anaamini kila anayemshauri yeye kwake ni mshamba. Yaani mshamba anamuona mwenzie ndio mshamba. Tafuta hivyo vitu. Mshamba anamuona mwenzie mshamba. Watu wamekutangulia kuja mjini. Watu wanajua jiji vizuri. Watu wanakushauri kama mdogo wao. Sasa mimi nilimwambia vita ya wewe na Diamond iwezi, sababu wewe umwezi Diamond. Diamond kawekeza, Diamond bilionea, wewe una hata 100. Wewe unaishi kwa uongo, uongo umekuwa mwingi mdogo wangu, relax, fanya muziki tu. Ukiwa na shida kama unahitaji ku WCB, nafasi yako ipo. Diamond kakako ndio baba yako, ndio mlezi. Kakuchukua ujue hata kuvaa raba. Sasa ndio umekaa kushoto kulia. Pensi haijulikani umenunua leo au juzi. Pensi ina miaka 16 iliyopita. Yaani wewe tokea mdogo unaifunga na kamba mpaka unakuwa ndo unaivaa tena. Sasa watu wamekutoa kule, wamekuonyesha jiji. Wamekusaidia, waheshimu. Kufanya mziki wako usishindane na watu kuhusu maisha. Diamond kawekeza. Diamond ni mtu mwingine, kawekeza. Ndio maana nilisema ni marufuku kuona msanii yoyote East Africa anashindana na Diamond Platnumz, Simba, Dangote. Mimi nitamfungulia mashtaka. Ni kosa. Unashindanaje na mtu kukuzidi kila kitu? Huyu yani tuongee tu ukweli kiuhalisia. Unashindanaje na mtu jifunze kulingana na yule mtu alivyokuzidi. Yeye kapataje na wewe ujifunze. Sio kushindana naye. Unashindana naye kwenye nini? Hem, tuongee ukweli. Unashindana naye nini Diamond? He? Jifunze kupitia Diamond. Tujifunze kupitia Diamond Platnumz Simba. Nini kafanya? Kwa nini kaweza kuwekeza? Kwa nini kaweza kuwa hivi? Na wewe ndio ufanye hivyo ili uwe hivyo. Mimi ni mkweli sana Nick. Sisi kipindi tunafanya mziki mpaka sasa hivi. Mara mwisho show ilikuwa ni 500,000. Msanii analipwa 500,000. Anasafiri na basi siku 3 kwenda kwenye show. Piga mahesabu hiyo. Ikaja tukawa tunapandishwa ndege tunalipwa milioni 1. Sawa? Ambapo hiyo milioni 1 ukiwatanguliza madansa uje uwalipe madansa kihesabu tu ya chap chap. Madansa uwanunulie nguo kwa sababu ya hiyo show, alafu na uwalipe posho, unajikuta umebaki na 300,000. Ndio maana wasanii walikuwa wajengi, maendeleo yalikuwa yanachelewa. Watu wanalalamika vitu ambavyo havipo. Lakini Diamond alikalishwa chini na Bosi Ruge akamwambia ni muda wa kufanya maendeleo na mapinduzi kwenye Bongo Flava. Tunapandisha bei. Bei ikapanda milioni 3. Watu mapromota lakini wakafika 3.
Simba kaona hapana, naweka 5, watu wakafika 5. Akaweka 10, wakafika 20, wakafika 30, wakafika. Leo Diamond anapiga show kwa milioni 250. Hapa hapa Tanzania, sio nje ya Tanzania. Milioni 250 kapokea, mimi nipo. Sio naongea kwa sababu H sasa hivi kwa karibu na Diamond. Mimi ni msema kweli. Na msema kweli anachukiwaga kila siku kwa sababu mimi nawaambiaga ukweli. Na ikitokea hamrudi kusema H alisema. Mnaonaga aibu, mnaishia huko juu juu. Nataka niwaambie kitu. Kasaini mbele yangu milioni 250 show za Tanzania hapa hapa zaidi ya mara 3. Kwa hiyo hapo kaishavuka. Sasa yeye anasaini milioni 250. Unayeshindana naye wewe ambaye wewe ndio unataka kuwa mshindani wa anayesaini show kwa milioni 250. Wewe unapiga show kwa milioni 3, milioni 4, milioni 5 mpaka milioni 10. Sasa unashindana naye yule nini? Kajifunze, muulize tunawezaje? Kama umefika 250, nataka nifike 100 kwa show za Tanzania, tunafanyaje? Jifunze. Usiwe mbishi. Yaani ushamba mzigo, usiulazimishe kubeba mzigo wa ushamba kila siku. Jifunze, watu wanakuelewesha, jifunze. Umetoka mbali, umekuja kupambana hapa, pambana. Achana na kufake fake, yashapitwa na wakati. Simba hataki hivyo vitu sasa hivi. Ndio maana unaona hata Hbaba anaongea, unaona shavu limekaa limetulia. Unaona Hbaba kapiga vitu ambavyo vinaeleweka, saa ya hatari inaeleweka, pete zinaeleweka, kara raba kali, kara jeans kali, yani hivyo yani Mondi anapenda yani unapokuwa naye upendeze na wewe. Yani anakubadilishia maisha ghafla. Faster tu. Pa, pa, pa. Sasa mimi akikosea naongea. Si kwamba sababu niko na Diamond eti akikosea nisiongee, naongea. Ndio nimesema jamani, mimi Qatar niliachwa. Lakini nafasi yangu nilimpa Mwijaku. Sio nikwambia nami nilikuwa Qatar, sio hapana, sikuenda kwa sababu kuna awamu ya pili, watu wengine wataenda, kuna Mandonga jana, kuna watu wengi hawajakwenda. Kwa hiyo tutaenda tu. Kwa hiyo mtu anataka kushindana na Simba atulie kwanza. Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo yeye apambane kuambia watu sasa hivi. Yeye na K kwa nini walipigana? Mazoezi ya gym walihamishia ndani. Mwanamke aliondoka pale. Unaambiwa ni bora hata angempeleka hata na gari. Mbaya sana. Alichukua begi lake akaanza kuburuza barabarani. Maskini ya Mungu, ile ni aibu. Yaani kama nyinyi mngemkuta ni aibu sana. Sasa kwa sababu iko usiku saa 10, unajua usiku, begi zito, maskini ya Mungu. Yale mazoezi ya gym ndio akahamishia shingoni, akachukua begi akaweka shingoni, akaanza kutembea sasa. Yaani unajua ukiwa na hasira uwazi hata kusimamisha gari. Ya unahisi kama vile mimi namkomoa au tunakomoana. Ndicho kilichomkuta, itembea kwa mguu. Tembea kwa mguu, sijui alifikaje kwake, atajua yeye, lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Niliwaambia kwenye maisha msitake kuonyesha watu ushindani wenu kupitia mahusiano. Mahusiano ni siri, mapenzi ni siri, mapenzi ya ndani ni siri. Ila nyinyi mnataka kufanya show ambazo hata hazipo. Haya mmepigana, waambieni watu sasa. Ndio maana sasa hivi mwamba ajifanya gym, yuko na mtu mwingine. Anazuga, yani anazuga kupoteza mambo yetu kwamba eti alafu anatuma vichawa vyake eti hawajagombana hao kama mara ya kwanza. Hakuna cha kama mara ya kwanza. Mimi ndio mtu wa mwisho. Mimi nikikwambia kitu wewe Nick, ujue ndivyo jinsi kilivyo. Ndio maana unakaaga kimya muda mwingine. Mimi nikija nakuja na fact. Mimi siumbi wala siumbishwi. Ndio maana K sasa hivi yuko South Africa. Sasa wewe unafikiri South kafuata nini? Kwa nini wasiende wote? Nilikwambia meneja wa mchongo, meneja wa kwanza yule wa kike hakumlipa fedha zake, anamdai mpaka leo. Msanii unajiita mkubwa, lipa fedha, wape watu fedha zao. Walipe watu, jifunze kulipa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.